Mtangani. Naelewa kabisa kwamba Mtangani huku kuna wavuvi wengi sana na wanahitaji boti za kisasa, na kuombeni sana, na kuombeni sana, na hili nasema kutoka kwenye nafsi ya moyo wangu, tuchagueni, tupeni kura, tuwe viongozi wenu, niwe mwakilishi wenu, Mheshimiwa Hija awe mbunge wenu, ndugu yangu Ali awe diwani wenu, na wale wa Mwambe wamchague ndugu yangu Nasoro awe diwani wao. Mkituchagua, na wahakikishia hili jambo, Mtangani hii tutakuja kukaa hapa na tutaangalia namna gani tunakwenda kuvua kisasa. Mnanielewa eh? Suala la boti wala halina shida. Nataka nikuthibitishie ndugu yangu, tutakuja Mtangani, tutakaa pamoja, tuzungumze, halafu tuone tunakwenda kuvua kwa utaratibu gani. Tutatafuta boti za kisasa za kileo zenye mashine mpya za kisasa, nyavu nzuri kabisa au mitego ya kisasa, lakini pia kuna kitu kinaitwa fish finder. Sasa hivi wavuvi mnakwenda kuvua tu, unapiga kiboti chako, unapiga kasia, unaelekea tuko hujui unakwenda wapi, si ndivyo? Lakini ile fish finder inakuonesha samaki wako pahala gani. Sawa eh? Huo ndio uvuvi wa kisasa. Unaondoka hapa ukijua nikielekea mashariki samaki fulani na wakuta hapa, inakuonesha kabisa. Wanashangaa rafiki yangu, usishangae, ndio dunia ya kisasa hiyo. Huo ndio uvuvi wa kisasa. Si mnasema Mtangani tunataka tuendelee? Mtaleta uvuvi wa kisasa hapa Mtangani. Na mimi nakuhakikishia, mimi mara nyingi nikisema huwa sipendi kupiga maneno tu, sitanii, na maanisha nitafanya kweli. Ninachoomba tuwe waaminifu, tuwe waadilifu. Nawahakikishia jambo hili tutalifanya kwa umakini na kwa utulivu mkubwa. Wengi wenu mnanijua, sitanii wala sikuja kugombea uwakilishi kwa ajili ya kutaka kitu chochote. Nimekuja kugombea uwakilishi niwatumikie wananchi wenzangu wa jimbo la Kiwani wakiwemo Mtangani. Tutaibadilisha Mtangani katika eneo la uvuvi. Wale wavuvi jiandaeni. Na hili wala usije ukafikiria ukituchagua tutakaa miaka 4 kwanza halafu ndio tuje hapa. Ukituchagua sisi wewe, ndani ya kipindi cha miezi 3 tutarudi hapa sisi. Kuthibitishieni, na mimi nasema shahidi wa hili ni Mwenyezi Mungu. Sitanii, nimekusudia kuibadilisha Mtangani, nimekusudia kuibadilisha Kiwani. Wale waliokuja kule Mwambe juzi nilipata nafasi ndogo walinisikia, lakini leo nimepata nafasi ya kuja Mtangani mimi na wenzangu. Kwa pamoja tutafanya kazi na nyinyi. Hatutanunua boti bila ruhusa yenu kwanza. Tutakuja tukae pamoja. Boti ipi inawafaa? Hizi zinawafaa, zinawafaa, tunataka hizi.
Mheshimiwa Hemedi safi.
Kiwengi na wanaonunua wanatusumbua sumbua. Na kuhakikishieni tutajenga eneo la kisasa la kuhifadhia samaki wetu hapa Mtangani. Isiyo kongwe haivushi. Tunawaheshimu sana wazazi wetu hawa, na sisi daima tutakuwa wasikivu kwao na tutakuwa wasikivu kwenu kuhakikisha mambo haya yanakwenda vizuri. Ndugu zangu wana Mtangani, tumekuja kwenye mkutano wa kuomba kura wa kampeni huu wa ndani huu wa tunasema hii sisi tunaita ni mikutano ya kuengage. Tukasema tu leo tukutane basi na wananchi wa Mtangani, basi tuwaombe kura zao. Kwa hiyo nawaomba wananchi wote wa Mtangani, mimi najua hapa mliopo mna ushawishi kwenye taasisi zenu hizi, mna ushawishi kwa Mtangani kote. Mhakikishe tunapata kura za ndio na chama chetu kinachaguliwa. La mwisho kwa upande wangu, na wasisitiza tena, endeleeni kudumisha amani, umoja na mshikamano wa nchi yetu. Dumisheni amani, umoja na mshikamano wa nchi yetu. Hakuna mtu anayekutakia kheri wewe kama hakupendelei kuwa na amani. Unanielewa wazee? Hakuna mtu anayekutakia kheri kama hakupendelei kuwa na amani. Lazima kwanza uwe na amani. Hayo mengine yatafuata baadaye. Lakini pimeni Pimeni haya ambayo tumeyasema sisi, na najua na wenzetu watakuja. Kuna mwingine anaweza akasema angalieni ana uwezo wa kutekeleza. Mnanielewa? Pimeni hayo ambao watakuja kuyasema wenzetu, angalieni wanao uwezo wa kuyatekeleza. Sawa? Maana mwingine atakuja kusema bwana, mimi nitajenga barabara hii nitaivunja yote, nitajenga nyingine, ukitembea unatembea angani, atakuwa ataweza? Si ndivyo? Maana maneno hayalipiwi kodi. Atakuja kusema. Na bahati njema sana wengine walishapita kwenye maeneo haya. Wapimeni kwa utendaji wao, usiwapime kwa sura zao. Kuna watu watapita kulisha watu sumu tu. Unajua bwana, mwaka huu ndio mwaka wa maamuzi, mwaka huu tutafanya. Usije ukaingia kwenye jambo la kuvunja sheria. Kina mama, mnanisikia? Waambieni watoto wetu, waambieni vijana wetu, ikifika tarehe 29 waende wakapige kura, warudi nyumbani, wakae waendelee na shughuli zao. Yule ambaye amewekwa kwenye utaratibu ataendelea na utaratibu. Yule ambaye hayuko kwenye utaratibu arudi nyumbani afanye shughuli zake. Hali kadhalika na kina mama hivyo hivyo. Ukienda ukilitafuta utalipata.